Mvua ya El Nino inapotarajiwa wakati wowote kutoka sasa. Mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ameitaka serikali ya kitaifa na serikali za kaunti kushirikiana na kuunda hazina maalum ya kukabiliana na magonjwa ambayo huenda yakachipuka kutokana na mvua hiyo ya El Nino. Gavana Njuki amebainisha kuwa mvua hiyo na ukubwa wake ulioripotiwa na idara ya hali ya hewa huenda ikaathiri pakubwa afya katika kaunti zote humu nchini. Fatma Bugu anaarifu zaidi.
Ni dakika za lala salama za matayarisho ya mvua kubwa ya El Nino inayotarajiwa mwezi ujao wa Oktoba. Serikali zote mbili zimo mbioni kwa utayarifu wa mvua hiyo. Na sasa mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana Muthomi Njuki anataja kuwa El Nino inaweza kuwa na madhara makubwa kwa viashirio muhimu vya afya kupitia mambo mbalimbali kama vile athari kwa usalama wa chakula, ubora wa hewa na maji, mifumo ekolojia na usalama wa miundombinu ya afya, hivyo na kuongeza kuwa ni lazima kuwepo kwa matayarisho ya kutosha.
El Nino usually comes with a lot of diseases. It also comes with an environment that ensures that the diseases spread at alarming rate.
Muthomi anataka serikali kuu na kaunti kushirikiana kwa kuweka hazina maalum itakayoshughulikia dharura za El Nino hasa katika masuala ya afya.
There was an ask that there was a commitment to have a fund which is going to tackle El Nino, which is being coordinated from the national level. We asked that that fund to be able to find its way even to the counties where the El Nino will be taking place and we'll be having a boost.
Shirika la Afya Duniani linaonya kuwa nchi zitakazoathiriwa na mvua ya El Nino zitapata shida za kiafya kama utapia mlo, kipindupindu na magonjwa mengine ya kuhara, homa ya matumbo, homa ya ini, malaria, homa ya chikungunya na homa ya dengue.
I have convened this Thursday at 10 a.m. the National Emergency Response Committee so that we can now discuss the level of preparedness so that we don't get caught flat-footed.
Kikao maalum kitakachohusisha Hazina Kuu, Wizara ya Maji, Wizara ya Mazingira, Wizara ya Afya na nyinginezo, pamoja na magavana kutoka kaunti zote 47 nchini kitafanyika karibuni kujadili kwa kina jinsi watakavyoshirikiana pamoja kukabiliana na mvua ya El Nino.